Vuka Yordan Media inakuletea ibada ya Jumapili. Ndani yake kuna ushuhuda, unabii, kufunguliwa, matendo makuu ya Mungu, maombi, maombezi na injili iliyojaa ishara na uponyaji.
Hosanna.
Karibu tujifunze pamoja mafundisho ya neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe, akikuletea somo lenye kichwa kinachosema
Tangia mwanzo mawazo ya Mungu ni mema sana kwa mwanadamu.
lililofundishwa katika kanisa la Vuka Yordan Grace Evangelical Church of Tanzania. Karibu tujifunze pamoja mafundisho haya ya neno la Mungu, uendelee kuinuliwa na kubarikiwa.
Kitabu cha Yeremia sura 29. Kitabu cha Yeremia sura 29 na mstari wa 11. Kitabu cha Yeremia sura ile ya 29 na ule mstari wa 21. Biblia inaandika, inasema maneno haya: maana nayajua mawazo nayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Narudia tena, nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za nini? Za mwisho. Kama unaandika, unaweza kaandika ujumbe huu: tangia mwanzo, tangia mwanzo mawazo ya Mungu ni mema sana kwa mwanadamu. Tangia mwanzo wa uumbaji wake, mawazo ya Mungu ni mema sana kwa mwanadamu. Ndio maana tumesoma hapa, Mungu anasema mawazo anayowawazia ninyi, anaeleza juu ya wanadamu. Si ni sawa? Mawazo anayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, si ya mabaya. Amekanusha kabisa. Kwa hiyo Mungu hatuwazii mabaya, Mungu hatuwazii vifo, Mungu hatuwazii laana. Mawazo anayetuwazia ni mawazo ya amani, kutupa sisi tumaini siku zetu za nini? Za mwisho. Tafsiri nyingine anasema hivi juu ya mawazo: mipango ninayoipanga kwa ajili yenu ni mipango mizuri. Mawazo ni mipango. Kabla hajayasema, maanake anayo ndani, yamejaa uzuri kwa ajili ya watu. Ni mipango mizuri kwa ajili ya watu, ni mikakati mizuri kwa ajili ya watu. Kwa hiyo ninapokukaribisha sasa katika kipindi hichi, elewa tunapojifunza mwanzo mwisho, elewa Mungu anakuwazia mema. Haleluya. Tukiwa hapa na wale wanaonisikiliza mahali popote, elewa Mungu anatuwazia mema mahali popote, maisha yote unaishi, mahali popote pale, elewa Mungu anatuwazia mema. Ndio maana hata ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, naomba usifungue kwa sababu naelezea tu. Biblia inasema hivi, ili uyajue tu mawazo ya Mungu. Anasema Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa nini? Angalia, sio awe na mauti, awe na uzima wa milele. Kwa hiyo anaposema mawazo anayowawazia ninyi ni mawazo mema ya kuwapatia ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mawazo nikakwambia ni kitu ambacho bado hakijatoka, ni mipango mkakati ndani ya makusudi ya Mungu kwa ajili ya mwanadamu. Ndio maana Mungu anaposema ameupenda ulimwengu, amependa wanadamu. Alafu anamtoa mwanawe pekee Yesu kwa ajili ya upendo alivyowapenda, anavyowawazia, alivyo na mikakati kwa ajili yao, kuwapatia nini? Sio magonjwa, sio maradhi, sio balaa, sio mikosi, kuwapatia uzima wa milele. Uzima si magonjwa, uzima sio laana. Kwa hiyo mawazo ya Mungu tangu mwanzo ni mawazo mema kwa ajili ya mwanadamu.
Na mwanadamu ni mimi na wewe. Si ni sawa? Si ni sawa jamani? Ndio. Namba mbili. Namba mbili. Namba mbili. Kila kiumbe Mungu amekiumbia furaha. Kila kiumbe kuna namna Mungu amekiumbia nini ndugu zangu? Furaha. Nikikuuliza sasa hivi wewe furaha yako ni nini? Unaweza ukanieleza. Unaweza ukatoa kila mtu anavyosimama usema furaha yako ni nini? Kila mtu ataweza kueleza ana furaha ama anafurahia nini. Si ni sawa? Si ni kweli? Lakini kila kiumbe kuna namna Mungu amekiumbia nini jamani? Furaha. Hata ukiamka asubuhi unaona ndege wanacheza, wanaimba, wanarukaruka, wanafukuzana, kila kiumbe kimeumbiwa furaha. Ukiona wanadamu ambao tayari kuna namna wamepata majibu yao ama wana usalama wao, utaona hata wakitembea njiani wanaashiria furaha iliyo ndani yao, wanaashiria kwa kicheko. Furaha huwa ina ishara, kuna kiashirio. Kwa utamuona mwanadamu anatembea na mwenzake, unaona wanaongea, wanacheka. Wanaongea, wanapigana mikono. Wanaongea, wanatiana moyo. Wanaongea, wanacheka. Kwa nini? Kwa sababu kila kiumbe kimeumbiwa nini jamani? Furaha. Unaweza ukasema mimi nina furaha kwa sababu Mungu ameniponya. Mimi nina furaha, furaha yangu ni kwa sababu nimepata kazi. Mimi na furaha, nilikuwa maskini lakini sasa hivi nimepata kazi. Nilikuwa sina mbele wala nyuma lakini sasa ninaweza nikapata hata hela ya kulipa kodi. Jamani, mimi na furaha kwa sababu Mungu amefungua mlango, nimelipia hata watoto wangu ada ya shule. Nina furaha kwa sababu nimemaliza masomo yangu. Nina furaha kwa sababu nimefanya vizuri kwenye mitihani yangu. Kwa hiyo kila mtu ana namna fulani ambaye anaweza akaeleza furaha yake. Si sawa eh? Swali linakuja. Je, Mungu anapokuwa na furaha huwa anafurahia nini? Maana hawezi kumwambia mwanadamu furaha wakati yeye mwenyewe hana furaha. Lazima Mungu naye awe na furaha. Kama na furaha ndio maana ametuumbia viumbe furaha. Naposema furaha, si unaelewa maana yake? Sasa Mungu yeye huwa anafurahia nini? Haleluya. Haleluya. Mwingine anaweza akasema nimefurahi kwa sababu nakwenda Ulaya. Nimepata visa vya kwenda Ulaya. Mwingine hata kama yuko Ulaya naye anasema nimepata visa vya kwenda Afrika. Kila mtu anaweza akawa na furaha yake, si ni sawa? Lakini Mungu huwa anafurahia nini? Mungu pia huwa anafurahi. Wangapi wanajua kwamba Mungu huwa anafurahi? Ndiyo, Mungu huwa anafurahi. Hata ukisoma Zaburi sura ya 2, Mungu anasema anadhihirisha furaha yake kwa kucheka. Anasema Mungu ameketi kwenye kiti chake cha enzi anacheka. Anacheka nini? Mstari unaofuata anawacheka maadui wanapoinuka dhidi ya kanisa, wanapoinuka dhidi yako, wakati wewe umekaa vizuri, Mungu anaanza kuwacheka. Anasema jamani, mnajitutumua, hamuoni mnaenda kuangamia. Anacheka. Sasa kwenye pointi, Mungu huwa anafurahia nini? Kitabu cha Methali sura ya 8. Kitabu cha Methali sura ya 8. Yeye Mungu hufurahia nini? Methali sura ya 8. Sasa tunajifunza juu ya tangia mwanzo, mawazo ya Mungu ni mema sana kwa wanadamu. Methali sura ya 8 sasa, na ule mstari tuanzie wa 30 na kuendelea mpaka hapo chini 31. Biblia inaandika inasema hivi, wana wa Mungu, ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi. Huyu ni Yesu zamani akiitwa neno la Mungu, anajieleza tangu mwanzo wa Mungu yeye alikuwa nani, si sawa eh? Ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi, nikawa furaha yake kila siku. Naona eh? Kumbe Mungu huwa anafurahi. Nikawa furaha yake kila, nikifurahi daima mbele zake. 31. Nikifurahia dunia iliyokaliwa na watu, na furaha yangu ilikuwa pamoja na wanadamu. Hebu sema furaha ya Mungu. Sema kwa sauti, furaha ya Mungu ni kuwa pamoja na wanadamu. Umeona hiyo eh? Furaha ya Mungu ni kuwa pamoja na wanadamu, si kuwa pamoja na wanyama, ni kuwa pamoja na wanadamu.
Na ndio maana Yesu alipokuja katika kitabu cha Mathayo sura ya kwanza anasema utazaa mwana. Yusufu anaambiwa usiogope kumchukua mke wako. Mimba alionayo si kwa sababu amefanya uzinzi. Mimba alionayo, unajua mke wako, mchumba wako ni mwaminifu. Mimba alionayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na kile alichokibeba ni kitakatifu. Na mtoto atakapozaliwa utamuita Imanueli, maanake Mungu pamoja na wanadamu. Kumbe furaha ya Mungu ni kuwa pamoja na wanadamu. Kwa hiyo unapoona wewe unateseka mahali, una shida mahali, una changamoto mahali, jinsi ambavyo roho yako na moyo wako unavyohuzunika, Mungu ni zaidi. Mungu ni, kwa sababu ngoja nikwambie, kama furaha yake ni pamoja na wanadamu, Imanueli, Mungu pamoja nasi, nasi akina nani? Nasi sisi wanadamu. Kwani wewe si ni mwanadamu? Furaha ya Mungu ni kuwa pamoja na mwanadamu. Sasa sikiliza, wewe unahuzunika, Mungu ana furaha saa hiyo? Eh? Wewe unaumwa, wewe una mateso, wewe unaona kaburi hilo hapo. Yeye anasema furaha yake kuwa pamoja na wanadamu. Swali, ina maana atakuwa na furahi wewe kwenda mautini? Si hapana. Hapana, kwa sababu Biblia imetuambia wazi. Inasema hivi, mawazo anayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, si ya mabaya. Mimi nimepatwa na mabaya, Mungu anafurahi? Hafurahi. Ndio maana kakuwa hafurahi, anasababisha njia yoyote, namna yoyote, anakuleta kwenye kanisa la kiroho, anakuleta Vuka Yordani. Utapokuja, Mungu anachofanya, anakupa usikivu. Hata kama una mateso, hata kama una shida, anakupa usikivu. Usikilize nini anachosema, ili utakapoelewa yeye anakuwa pamoja na wewe. Umenielewa kitu nasema? Kwa Mungu ni zaidi unavyofikiri. Yesu anasema kwa kupigwa kwake sisi tumefanyaje? Kwa nini tunapona? Kwa sababu furaha yake ni kuwa pamoja na wanadamu. Yeye akaamua kuchukua magonjwa, mateso, shida, laana, umaskini. Na unajua Agano la Kale, neno mti ule wa msalaba ni laana. Mtu yote aliyekuwa amekwenda kutundikwa kwenye mti, hata jamii yake ilimtenga, maana ni kizazi cha laana, amelaaniwa huyo tu. Yesu akasema kwa sababu furaha yangu nataka kukaa na wanadamu, na wanadamu hawa wameingiziwa kitu kibaya ambao hawaelewi. Wao wanaambiwa tu ni mapenzi ya Mungu, wanaambiwa tu Mungu anajua, haya ni mapito tu. Sikiliza, Mungu huwa hafurahi wakati unapopatwa na shida, wakati ambapo uchumi wako ni mbaya na kila mtu amekukatia jina. Anajua wewe ni mhangaikaji, wewe ni maskini, wewe huna mbele wala nyuma, wewe ni hayohohe. Sikiliza, unavyoumia moyo wako ndivyo ambavyo anaumia Kristo. Kwa nini? Maana furaha yake ni kuwa pamoja na wanadamu, sio kuwa pamoja na wenye huzuni. Ndio maana anasema lieni na wanaolia. Kwa nini? Kwa sababu unapoumia na Mungu anaumia. Kwa hiyo anachofanya, anafanyaje? Anasema hata kama hujui kanisa la Vuka Yordani, hata kama hujui kanisa zuri la kiroho mahali popote lipo Tanzania ama Afrika, Mungu anasababisha wewe ambao umetegewa hiyo mitego, umepitishwa hiyo mateso, Mungu anafanya njia yeyote ile, hata kwa rafiki yako atakusababisha, akuunganisha, akwambia hili tu, twende. Twende Bwana, kuna mtumishi atakuombea, kuna madhabahu bado ziko. Wakati madhabahu zingine zimekufa, zingine ziko zilizo hai. Na mimi nataka niwaambie, wengine wakifa, wengine wapo walio hai. Kama unafikiri natania, angalia mabasi mengine huwa yameanguka, yanapinduka, na mengine bado yananunuliwa mapya. Mengine yanapelekwa gereji ili yafae, mengine yanatengenezwa upya, mengine yanakaa barabarani. Sema amina kama unanielewa.
Mengine yanapita barabarani, matrafiki wanasema hili halistahili kubeba abiria, weka kando, wanapigwa na faini, wanatakiwa kwenda kutengeneza. Ndio naona wengine wanapita wakiwa salama, naambia wewe unapewa tiki, unaambiwa basi lako, gari lako linafaa, endelea na safari unakokwenda. Ndivyo ilivyo kwa watumishi wa Mungu. Wengine wanaharibika, Mungu anawapa stop, anawaweka kando mpaka watengeneze. Wengine wanapewa, wanaambiwa hata kondoo nendeni huko mpaka muwe salama. Nakumbuka mtu mmoja anaitwa Elia. Anaitwa nani? Ndugu zangu, Elia akajitetea akasema hivi, Mungu, niko hapa nataka, nimejiombea nife kwa sababu nimebaki pekee, nimebaki nabii pekee. Mungu akamwambia acha ushamba, nimejisazia watu 70 wasiompigia Baali magoti. Umenielewa? Amejisazia watu wangapi ambao hawampigii Baali nini? Magoti. Hao ni watumishi wangu. Ila we nimekuinua tu kama kinara ili ijulikane mbingu ndizo zinazotawala Bwana. Haleluya! Kwa hiyo madhabahu za namna hiyo ambazo zipo, zingine zinaweza kawa juu, zingine ziko kati, zingine ziko chini. Mungu anaona wanadamu wake wanapoteseka, Mungu hana furaha. Maana kwa kupigwa kwake sisi tumefanyaje? Kwa hiyo elewa mawazo ya Mungu. Unapokuwa na shida yoyote, changamoto yoyote, itaje. Itaje tu. Una liuvimbe, una mafibroid, una saratani, una sijui, una pressure, una kisukari, mna laana ya kwenu ambayo mnakufa kabla ya miaka 50, 60. Laana yote tu. Mungu hafurahii. Anachofanya, anatafuta njia. Asema mtoto wangu nitamtafutia njia. Anamuunganisha na mtakatifu, anaambia twende tukatembelee kanisani kwetu. Unapokwenda ghafla unaona unakutana naye. Mmemkumbuka huyu mama mpenzi wa huyu baba hapa? Anasema yeye alikuwa ameokoka wakati mume wake bado anatumikishwa na adui, kunywa pombe, kuvuta bangi. Yeye alikuwa anamwombea, anampenda Mungu, lakini akashambuliwa na magonjwa yakiwepo ya ngozi, akavimba. Baba anatumikishwa kingine, mama naye anapigwa pigo lingine. Baba naye anasema potelea mbali, kwa kuwa ni mpenzi wangu, tumeona tangu utoto, twende mama. Anaenda hospitali KCMC na yeye yupo, hata kama na madhaifu yake yupo. Mungu anasema nyie hamjajua, mimi nawawazia mema. Hangaikeni tu, maana bila kuhangaika naye, siku nikiwapeleka madhabahu iliyo sahihi mnaweza mkaona ni nguvu zenu. Hangaikeni mpaka akili zenu zifike ukomo, alafu mimi naanzia pale. Sema amina kama unanielewa Bwana. Lakini we angalia tu, amekuja leo anasema hawezaki kusimama, anampenda Mungu, ana roho wa Mungu. Ndio maana wakati analetwa anasema mimi sitaki kuzunguka makanisa mengi, akayaelezea yana tatizo gani makanisa mengi, sio yote. Alafu mwisho akasema hivi, alipoongea na yule ndugu Justini Orio, mmoja wa viongozi hapa, akasema akapata amani. Unajua anaongea kibibilia kabisa. Biblia inasema amani yangu na wapeni, nitoavyo mimi si kama ulimwengu toavyo. Kwa hiyo akasikilizia amani, akajua huyu ni Kristo ananiruhusu niende. Akafuata akaja. Asema alipokuja, angalia leo anasema nimefika hapa, mambo alikuwa siwezi kuyafanya, siwezagi kukaa. Jamani mimi leo nimemwabudu Mungu, nimemsifu Mungu, sijakaa. Akasema nimeanza kuona muujiza. Sikiliza, ukiingia mahali hapa, mahali hapa pana miracles Bwana. Mahali hapa pana miujiza Bwana. Sumbe baadaye anapokuja kuombea, anapokuja hiyo anahitimisha tu. Anafanya hitimisho. Mwenye madhabahu yupo ambaye anawaleta Bwana. Alafu ninyi Mungu anawafungua Bwana. Sema amina kama unanielewa. Mimi nakuja kumalizia tu kama saini, ili uje useme mtumishi aliponiombea. Never. Mungu alipokuleta alijua umeteseka na yeye ameteseka. Ukitaka kujua Mungu anateseka, hujamsoma mtu mmoja, mtumishi wa Mungu aliyekuwa anaitwa Stefano.
Stefano wakati anauawa katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 7. Si unakumbuka mojawapo ya watumishi mashemasi waliokuwa wanamtumikia Mungu? Wakati Sauli bado hajaandaliwa kuwa mtumishi, alikuwa muuaji kwa kisingizio cha dini. Sauli ambaye baadaye akaja akaitwa Paulo mtume, alikuwa muuaji. Lakini pamoja na uuaji, Mungu bado alikuwa anamwazia mema. Sema amina kama unanielewa. Unamuona anamkamata Stefano, anatoa amri, wanamvulia mavazi, alafu wanamuua kikatili, wanampiga mpaka wanachukua mawe wanamponda. Stefano kwa sababu aliweka tumaini lake kwa Mungu, akainua macho, akaona hata nikikwepa haya mawe nagongwa tu, nimejaa damu kila mahali, afadhali niinue macho yangu kwa Bwana, kama alivyosema mtumishi wa Mungu Daudi, nitayainua macho yangu, msaada wangu natoka wapi? Msaada wangu unatoka kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Stefano naye akajua mafundisho hayo, akainua macho yake huko. Mawe yanakuja anampiga pa, damu naruka pa, anasesemeka kule, akiinua anainua macho yake, anasema hawa ni wanadamu tu, wanatumiwa na shetani. Maana shetani hatumii wanyama, ndugu zangu, shetani anatumia wanadamu. Unapambana na watu ambao shetani amewapa mamlaka ya kishetani kupambana na wewe. Wewe inua macho yako kwa Mungu aliye hai. Wacha kuinua macho yako kuangalia wanadamu. Wakati anaangalia macho yake kwa wanadamu, Biblia inaniambia hivi, ndugu zangu, Yesu alipofufuka kwenye ule mlima Galilaya, akakutana na wanafunzi wake, akaagana nao, akasogea hatua chache, akachukuliwa na Mungu kupelekwa mbinguni, huku wanafunzi wake wakiwa wanamuona. Ni sawa si sawa? Mpaka leo ukienda Israeli, uliza kila mtu alienda Israeli, ukienda ukipelekwa na wale wanaongoza watalii, ukienda kusimama mahali ambapo nyayo za Yesu aliponyakuliwa, ukiangalia huwezi kuona blue, unaona mlango unaenda paka macho yako yanaishia, lakini huoni ile wingu la blue, unaona mlango. Huo ndio muujiza wa ajabu duniani mpaka na leo, mpaka na kesho. Sasa sikiliza, Stefano anainua nini jamani? Wakati anapigwa mawe, anapigwa, yeye anainua macho yake. Biblia inaniambia tangu Yesu alipofufuka, alipopaa juu, Biblia inaniambia hivi, aliketi mkono wa kuume mwa Mungu Baba Mwenyezi. Mpaka wakati ule Stefano anauawa, Biblia inasema ameketi. Biblia inasema Stefano akamwona Yesu Kristo mkono wa kuume mwa Mungu Baba amesimama. Kwa nini anasimama? Hana furaha, mtakatifu anauawa duniani. Hana furaha. Ni kama anamwambia baba yake, wewe umeniketisha kwenye hii kiti mkono wa kuume mwa Mungu Baba. Angalia kanisa langu linavyoteseka, angalia watoto wangu wanavyolaghaiwa, angalia watoto wangu wanavyouawa na magonjwa, wanavyouawa. Nani ambaye Baba atawasaidia watu hawa? Biblia inasema alisimama, hajasimama? Amesimama. Anasimama kufanya nini? Ndio maana kakwambia hivi, furaha ya Mungu ni ipi? Furaha ya Mungu ni kukaa na wanadamu. Anapoona unaumizwa, hata yeye afurahi. Anapoona wa maajenti wamefaulu, wameua watakatifu, wameua mtu wa Mungu, alafu watumishi wanatumia tu hekima ya kimwanadamu, anasema ni mapenzi ya Mungu. Mungu anasema jamani, mbona mnanisingizia? Mimi naua mtu aache watoto wake kabla wanamhitaji. Mtu anauawa na miaka 50, miaka 40, miaka 55, miaka 60, miaka 70. Mtu ana nguvu, anaacha kizazi chake, wanapata majeraha mabaya. Kama Mungu hajaingilia kati, wale watu wanaweza wakamchukia Mungu milele. Maana anasema Mungu ni jeuri, anaua wazazi wetu, anaua tegemeo letu. Mnaachwa solemba, huna mbele wala nyuma, Na unajua hii dunia bwana, wewe iangalie, wanadamu ni wabaya kama Mungu hajaingilia kati. Akikuangalia tu namna hii unaondoka. Nataka nikutangazia, Mungu anakuwazia mema. Mungu ana furaha hata kama sasa hivi unasikia, jamani mimi najisikia vibaya, eti mtumishi wa Mungu najisikia vibaya, najisikia shida. Nataka nikwambie hivi, hiyo hiyo shida unajisikia vibaya, Yesu anajisikia hivyo hivyo vibaya. Unavyoteseka ulali, Yesu halali wala hapumziki. Anasema, anamwambia baba yake, tengeneza njia basi mtoto huyu afunguliwe, tengeneza njia basi mtoto huyu asife. Ndio maana hivi inaeleza kwenye kitabu cha Zaburi, anasema mjapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti nitakufa. Anasema sitaogopa. Kwani utaogopa? Yuko Simba wa Yuda alishinda mauti ili wewe ushinde mauti Bwana. Haleluya. Sema amina kama unanielewa. Sasa swali letu linakuja hivi: ikiwa Mungu ananiwazia mema, na tusema mema ni mipango ya Mungu kwa ajili yetu, si ni sawa eh? Na pia Mungu anasema furaha yake ni kukaa pamoja na wanadamu, si ni sawa eh? Ehe. Sasa swali, kwa nini mwanadamu hafikii mipango, hafikii furaha, hafikii yale ambayo Mungu amekusudia, na badala yake amejaa huzuni, amejaa shida, amejaa mateso, amejaa kukataliwa, hajui sasa ataishia wapi? Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema hivi, kwa sababu, umenielewa kitu nilichouliza? Ikiwa Mungu anatuwazia mema, tafsiri ya mema tumesema, tafsiri ya mawazo mema, mawazo ya amani, nikakwambia ni mipango mizuri. Na pia furaha ya Mungu ni kukaa pamoja na. Ikiwa Mungu anafanya hayo yote, kwa nini basi mwanadamu hafikii hayo? Mwanadamu hafikii hayo, na kama wapo waliofikia ni wachache, si ni sawa? Ehe. Na badala yake, kwa sababu hawafikii, unakuja jikuta wamejaa huzuni, shida, mateso, mbalimbali. Jibu lake nikakwambia hivi: moja, wengi wao hawataki kula gharama ya kumsikiliza Mungu. Kundi la kwanza, wako baadhi yao ambao hawataki kula gharama ya kumsikiliza nani? Mungu muumba wao. Namba mbili, na wako wengine wanamsikiliza Mungu lakini hawataki kula gharama ya kumsubiri Mungu kwa kile alichowaambia. Shida inaanziaga hapo. Mungu asema mimi nawawazia mema, nawawazia amani, na furaha yangu ni kuwa na ninyi. Unaweza sema kama furaha yake iko pamoja, mbona ameniacha napita kwenye haya? Ni kwa sababu moja, wengi wao hawataki kula gharama ya kumsikiliza Mungu. Ama kundi lingine wanamsikiliza Mungu lakini hawataki kula gharama ya kumsubiri Mungu. Na hicho ndicho, ama kwa kile ambacho ndicho kinachoweza kuwasababishia mateso. Haleluya. Haleluya. Kitabu cha Methali sura ya 8. Methali sura ya 8. Bwana tusaidie. Mstari wa 32 mpaka 36. Nataka tuangalie hapo kujibu hayo ambayo nimeyasema. Twende haraka tafadhali. Biblia inasema hivi, 32 mpaka 36. Sema hivi: basi mwanangu, sikilizeni sasa, maana heri hao washikao amri zangu. Heri wao washikao nini ndugu zangu? Alafu anasema sikieni mafundisho mpate hekima, wala msikatae. Ana heri mtu yule anisikilizae, akisubiri siku zote malangoni pangu. Nikakwambia wengine hawasikilizi na wengine wakishasikiliza hawasubiri. Lakini Mungu anasema heri mtu yule anisikilizae, akisubiri siku zote malangoni pangu, akingoja penye vizingiti vya Milango yangu. Maana yeye anionaye mimi aona uzima, naye atapata kibali kwa nani? Kwa Bwana. Bali anikosae hujidhuru nafsi yake mwenyewe, na wao wanichukiao hupenda nini? Mauti. Sio Mungu anataka. Nakuja ukuta wao wenyewe wanatafuta njia za shortcut, njia za mikato. Umeelewa hapo? Wengi wamepata hasara kwa sababu wametafuta njia za nini jamani? Za mikato. Kwa nini? Hawataki kula gharama ya kumsikiliza Mungu, ama wengine wamemsikiliza anachosema, lakini hawataki kula gharama ya kumsubiri. Kwa hiyo wanapotumia njia za shortcut, manake wanataka Mungu awajibu kwa haraka. Mungu ana utaratibu wake. Dunia hii ilipokuwa giza, alafu imejaa maji juu na chini, Mungu alilitengeneza neno lake ili aliseme kwenye dunia, alafu dunia ijigawe. Ni sawa si sawa? Mahali popote watoto wa Mungu wenye shida, ukitaka kujua mtumishi wa kweli, si tu anayekukimbilia kukuombea. Anaweza akakuombea lakini hujui mawazo ya Mungu ni nini. Mungu alipokutana na shida ya dunia, hata kama ameumba, ilikuwa bado haijakaa kimpangilio. Biblia inasema alitengeneza utaratibu wa neno lake. Akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Akasema maji yajigawe, yalijigawa, hajajigawa. Kwa hiyo Mungu anapokutana na tatizo lako, anapokuleta, lazima usikilize mafundisho na moyo wako uamue kumuishia. Asema mwanangu, yasikilize maneno yangu, mafundisho yangu. Yashike mafundisho yangu. Kitu gani mimi napenda, kitu gani mimi sipendi. Haimaanishi haoni shida, anaona shida, lakini namna kukusaidia anakupa maelekezo kwa njia ya neno lake. Amina. Umenielewa kitu nasema? Umenielewa kitu nasema? Kama usikilizi maelekezo yake kama tulivyosoma, unakuja kukuta watu wengi wameumizwa na maadui na maajenti. Wanaenda kwenye madhabahu ambazo saa nyingine zimekufa kama ambao tumeshuhudiwa. Mpaka we imagine watu kanisani wanaficha mkono kwenye ubavu. Kwa nini? Kuna mtumishi anapiga watu mbavu. Si umesikiliza au mimi nimesema? Kwa hiyo watu wanatembea wameumizwa. Ni mwanadamu. Lakini bado anamwamini huyo mtu. Anaenda kumpiga. Wewe hujawahi kupigwa na mke wako, hujawahi kupigwa na mume wako, hujawahi kupigwa na mzazi wako, lakini unaenda kutandikwa. Na pesa unatoa. Hivi nani anatusikisha adabu namna hiyo jamani? Ni Mungu kweli ama ni shetani? Yaani shetani kama kitu anasema hivi, hamuelewi Mungu wenu, mkimkimbilia wa kweli mnamkataa. Mnataka vitu vya mkato mkato, njooni nionyeshe. Anaanza kwenye unashindiliwa. Ambia yeye ili ujue. Nyie mna neema ya kusamehewa dhambi. Shetani anasema mimi sina neema ya kusamehewa dhambi. Mnanijia mimi, kuja nikuonyeshe. Kazi yake ni kuua, kuchinja na sasa ukipigwa pu, si ataharibu bandama. Hapo amekuponya, amekuua au amekuharibu. Wengine wanapewa na mawe kwenda kuyahesabu. Unaambiwa huo ndio tajiri. Jamani, ufunuo gani wa jiwe? Huo ni ufunuo wa shetani. Shetani alimwambia Yesu hivi, geuza haya mawe hawe yawe mkate. Yesu akakataa. Akamwambia mtu hataishi kwa mkate tu, ataishi kwa neno la. Lakini jamaa anamwambia geuza mawe haya ya nini? Sasa leo watumishi wake wanakupa mawe. Naambia nenda hesabu nyumbani chumbani. Huu ndio tajiri. Na wao wanasema ni kweli, haleluya. Huku umepigwa huku king. Na mimi nasema wapigwe sana ili wamjue Mungu wa kweli. Msipopigwa msingekuja vuka Yordani. Watumishi hawa feki muwapige huko mpaka wamjue Yesu wa kweli. Lakini hilo jambo ni chukizo kwa Mungu. Wewe angalia mwanaume anashuhudia anasema hivi, mimi nilikuwa akimwambia mke wangu nafungua macho asema asije wamfanyia kitu kibaya. Ameona nini? Unajua mengine mtu mzima mengine anabakisha. Alishawashtukia. Anasema hapa kuna kimamba hapa. Msiwe mnaacha wake zenu mbali.
Sengine kwenda kuombewa mahali ambao Mungu afuata wake zenu. Fuateni waume zenu. Si ni mwili moja. Sasa jamaa sema hata kama mimi nilikuwa napigwa kivyangu, lakini naangalia mke wangu. Baba afadhali bwana. Ulikuwa na vifungo lakini huku nalinda mamsapu. Mpe Yesu makofi bwana. Unajua ni kama anasemaje? Anasema hata kama na mimi na shida, lakini jamani nisitaki kuona mke wangu anadhalilishwa. Afadhali tufe na shida zetu. Mungu asema basi nawapeleka kwingine. Wamefunguliwa, hawajafunguliwa. Alafu anasema hivi, amekuta mtumishi mmoja mtakatifu mmoja anashuhudia tatizo ambalo yeye analo. Kusikia tu hivyo Mungu amfanya muujiza. Ili julikane ni Mungu yuko hapa. Maana watu wengine wameangaliaga mtu. Biblia inasema amelaaniwa mtegemeaye mwanadamu ambaye ndani yake amemwacha nani? Mungu. Wangapi wananielewa kitu nimefanya? Sikiliza. Ukisoma Methali sura ya 3, Methali sura ya 3, twende haraka haraka. Methali sura ya 3 ndugu zangu, mstari wa 6 na wa 8. Mstari wa 6 alafu taruka tasoma mstari wa 8. Inasema hivi: katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha nini jamani? Mapito. Angalia. Yeye anachotaka kwanza binafsi umwamini. Anasema katika mapito yako yote. Yani kama vile anakuambia mwanangu, najua unaumwa, najua una shida, najua huna kibarua, najua, najua, najua. Lakini katika hayo mapito yote, hebu niamini mimi. Hebu amua mwenyewe binafsi kunishia mimi. Katika mapito yako yote mkiri yeye Yesu. Alafu angalia mstari wa 8, anaanza kukuonyesha kwamba hakuna lisilowezekana. Mstari wa 8 anasemaje? Anasemaje? Anasema itakuwa afya mifupani pako. Manake itakuwa, manake muda mchache ujao. Ita wakati ujao. Itakuwa afya wapi? Rohoni anajua nampenda Yesu, anaelezea juu ya mwili wenye shida. Itakuwa afya mwilini pako. Ina maana mtu huyu hana afya, ana mapito, ana magonjwa, ana shida. Mahospitali naye wanahangaika, matibabu yetu, madaktari wetu ambao wamesomea kwa ajili ya miili yetu wanatusaidia, huko naye wanahangaika, wanaona kama bado shetani anashikilia. Mungu anamwambia sasa, sikiliza, we shika sheria yangu. Maana aliyeniona mimi ameona uzima, hajaona mauti. Ni shida wewe hujakutana na mimi, wewe unakutana na wanadamu, unakutana na maajenti. Kutana na mimi Bwana. Aliyeniona mimi ameona uzima. Alafu baada asema kabidhi njia zako katika mapito yako yote. Oh, katika mapito yako yote mfanyeje? Mkiri yeye. Alafu sema atayanyosha mapito yako. Alafu anasema hivi, itakuwa afya mwilini mwako. Alafu mwishoni anasema na mafuta mifupani. Bi yake si anasema hivi? Na mafuta wapi? Mifupa. Mifupa ikitiwa mafuta na Mungu hauwezi kuzeeka. Ukitaka kufikiri na kutania, mfuate Mwalimu Christopher Mwakasege. Huyo baba ni mtu mzima, lakini angalia akisimama ni kama kijana. Kwa nini Mungu ameweka mafuta kwenye mifupa? Watazeka wote, watamwacha Mwakasege kwa sababu amelibeba kusudi la Mungu. Sema amina kama unanielewa. Najua saa ingine dini yako haitaki kumsikiliza, lakini nakwambia kweli, watumishi walioinuliwa na maajenti wameshawashindwa. Yuko hapo, hata wewe ukijaribu kukusanya watu hawawezi kufika hata shilingi watu 100 hata 50 hawaji. Lakini Mwakasege anasema niko hapa, watu wote wanajazana. Hata kama utoagi sadaka kanisani, ukienda kwa Mwakasege utazitoa zote, kwa sababu mbingu ziko hapo. Sema amina kama unanielewa. Haleluya. Shida ya sisi wa Afrika, hatusemanagi juu ya mababa zetu waliotutangulia. Tunatakaga kujitokeza kivyetu vyetu. Na hayo ndio maroho yanayosumbua watumishi wengi. Unamwona huyo mtumishi ni wa kweli, lakini usemi. Unaona kama vile unampa faida. Ameshainuliwa, ameinuliwa. Wengine wanajaribu kufanya mkutano, wanakuja watoto tu na watu watano.
Mwakasege alisema haleluya pale uwanja wa reli, Dar es Salaam, Mwanza, maelfu ya watu wanaenda. Wengine wanapigwa vita kwenye dini zao, wakisikia Mwakasege wanaondoka. Mungu anawaambia wanangu, mimi niko, mbingu imefunguka, twendeni. Wanakwenda, sema amina. Na ukienda na kulisha neno la roho yako. Yeye ni mwalimu Bwana. Hata siku moja asambaratisha, anajenga karama, vipawa, nguvu za Mungu. Kazi yake kubwa ni kujenga mwili wa Kristo, sio kuharibu. Ukiona watu wanaharibu, elewa hii kitu imetoka wapi. Asikiaye nafahamu. Sema amina. Wewe ngoja mwana, leo si anamaliza mkutano. Kuna wengine watatoka hapa kanisani wanaenda. Na mimi nakubariki, nenda kwa Mwakasege. Nenda kabisa kwa jina la Yesu. Ngoja mimi nikwambie, hapa unawezekana umetoa shilingi 2000, 3000, 5000, 10,000. Lakini ngoja ufike kwa Mwakasege. Anasema usimzuie Bwana kumtolea sadaka yako. Ile sauti tu anasema moyo wako unapata shida. Hata kama una 100,000 unatoa. Sio Mwakasege, ni mbingu zinapopembea na Mwakasege. Sema amina kama unanielewa. Jaribu kuona hiyo tofauti. Makanisani huko watu utasema jamani, leteni jamani sadaka, leteni, leteni. Watu wanatoa kwa sababu gani? Kanisa ni la Yesu. Mbingu ukienda hapo zimeshawekwa wakfu. Yule mzee kabla hajasema saa ya sadaka, unaona mwenyewe amesimama. Akisimama zinakusanywa magunia. Ni washirika hawa hawa ambao wanaombewa maskini kanisani. Hawa hawa, lakini wakienda hapo zinatolewa mzee. Ni kama vile wanachelewa. Mungu anaambia mnafanya nini? Mimi ndio nilizoumba mbingu na nchi, na huyu ni chombo changu. Weka. Sema amina. Shida mojawapo, ukisharudi kwenye kanisa lako, watumishi wetu wanatuambia huyo mtu hafai, bebe bebe bebe, na wewe una meza kuu, laana hiyo hiyo inarudi tena. Kifungo hiyo unafungwa tena. Muwe mnakataa. Jiongeza na ya kwako. Sema amina, mtu wa Mungu Bwana. Haleluya. Ndio. Angalia, itakuwa afya mifupa kwako. Yule baba mtashangaa. Ndipo tajua wenye agano ni watu wa ajabu sana. Wengine watajaribu kuiga, haiendi. Hivi vitu sio vya kuiga. Ukiiga unakufa kesho. Unakufa wapi? Unakufa rohoni kwanza, alafu unachakaa mpaka mifupa yako. Watu wakikuangalia hivi wanajua umeacha achwa na Mungu. Watu wana akili, watu wana roho wa Mungu. Wakikuangalia hivi havimatch. Lakini baba utamuona tu kama kijana yuko ametiwa mafuta kwa kusudi la kujenga, habomoi. Wanakutana na mtu anataka sifa, anatandikiwa jamvi, sijui jamvi, sijui jamvi, amekuwa mkubwa kuliko Yesu, anatembea. Wewe, Yesu atapata nafasi hapo? Hii ni dunia bwana. Soma neno la Mungu. Amua binafsi kumwishia Mungu. Amua binafsi. Ndio maana mtu anakufa mwenyewe, hata kama wanapendana na mke wake na mume wake, atakufa pekee, ataenda kuzikwa pekee. Mke wake ama mume wake watamsaidia kumbembeleza, lakini atazikwa, hazikwi na mtu aliye hai. Mbinguni utakwenda peke yako. Unapoamua kumwishia Mungu, usimuunganishe na dini, muunganishe Kristo na roho yako. Alafu mwacha kuongoze yeye. Alafu utashangaa hata atakapotee. Mungu ana wivu na roho za wanadamu. Na wakati watu wengi wamegeuza jina la Yesu kwa sababu wanatafuta kipato. Sio Mungu aonekane kwa watu. Wanafunga na kuomba aonekane, lakini wanatumia ile kuonekana kwa siku moja wapate kuwachuma. Watoto wa Mungu wanabebeshwa mizigo mizito. Mwingine mpaka akiona simu ya mtumishi namna hii anajifanya yuko busy. Kwani ukipokea tu unajua hapa nachomolewa. Watumishi badala kuwa baraka, badala kuwa kimbilio, leo tu watu wanatukimbia. Ukiona mtumishi anakuja nyumbani kwako unamwambia mama, mwambie sipo, mwambie sipo.
Mungu atusaidie. Mungu anaangalia roho ya mtu kwanza. Anapokuinua wewe utaangalia roho za wanadamu ama unaangalia wanadamu kwa faida yako? Hata kama mwili wako unaelekea kufa, anasema katika mapito yako yote mkiri yeye. Binafsi mkiri yeye. Ndio maana anasema katika kitabu cha Methali 4:10, Methali 4:10 anasema hivi. Methali 4:10 anasema hivi, mwanangu sikiliza na kuzipokea kauli zangu. Sikiliza na kuzipokea nini jamani? Kauli. Unaweza ukasikiliza lakini usipokee. Sikiliza na kuzipokea kauli zangu. Alafu anasema B yake anasemaje? Na miaka ya maisha yako itakuwa nini? Mingi. Kwa nini leo watu hawaishi miaka mingi? Kwa sababu watu wanakimbizwa huku na huku, hawajakaa mahali wamsikilize Mungu. Alafu Mungu awathibitishie ndani yao. Miaka ya kuishi mingi, hata ukisoma Biblia yako walipunguziwa mpaka 120, wakapunguziwa mpaka Zaburi miaka 80. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu moja tu, wanadamu waliacha kumsikiliza Mungu. Basi. Ni sawa si sawa? Wanadamu waliacha kumsikiliza nani? Ndio maana miaka ikapunguzwa. Soma kitabu cha Mwanzo 6, akina Nuhu wakati anainuliwa, wanadamu wakajichanganya, wanafanya mambo mabaya, hata mengine ambayo hajawahi kuandikwa, mabaya. Mungu anasema mimi roho yangu, Mungu anasema roho yangu, kitabu cha Mwanzo 6 anasema roho yangu haitashindana na mwanadamu kamwe. Mungu akakataa, akampunguzia na miaka. Kwa nini? Kwa sababu roho ya mwanadamu ilianza kushindana na Mungu. Hamsikilizi Mungu, hataki Mungu awe kiongozi wake. Basi akapunguziwa miaka. Kama hiyo itoshi, akapunguziwa tena mpaka 80. Lakini Mungu anasema hivi, sikiliza sheria yangu, shika kauli yangu, ndipo na maisha yako, miaka ya maisha yako itakuwa mingi. Kama namsikiliza Mungu kila wakati, kama naongozwa na mbingu kila wakati, nataka nikwambie hivi, mtazeeka wote, mtamwacha Sumbe anadunda, kwa sababu naisikiliza mbingu na inanipa miaka. Bwana sema amina kama unanielewa. Kama unamsikiliza Mungu umeamua binafsi. Nataka nikwambie, ugonjwa ulionayo, mateso ulionayo, umaskini ulionayo, pressure ulionayo, kisukari ulionayo, vidonda vya tumbo ulionayo, shida ya macho ulionayo, haitakuwa bali itaondoka na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Shida ya ndoa itaondoka, itakuacha. Maana ilipokuja ilikukuta wewe ulikuwa mzima. Maadamu unamsikiliza Mungu, yenyewe itaondoka, itakuacha wewe na ndoa yako Bwana. Ndio maana hata ukisoma Methali 4:4 anasema hivi, naye akanifundisha akaniambia, moyo wako uyahifadhi maneno yangu, shika amri zangu ukaishi. Oh my God. Shika amri zangu ukafanyaje jamani? Sio kafe. Kwani leo watu wanaombewa wanakufa? Shida zingine hawashiki maneno ya Mungu, wanataka tu upako wa kuombewa. Shika maneno yangu ukaishi. Anasema hivyo Mungu. Sio kafe. Kuna watu wengi walikuwa wanafukuzwa kazini, wanakuja na kutana nao. Unajua kibinadamu Mungu anaambia usiwaonee huruma. Ukitaka kuonea huruma nisikilize mimi. Na nikimsikiliza Mungu ananipa neno la kufundisha. Alafu anashusha na upako. Anaambia nitaongea na roho zao. Roho zao zikikubali ndani ndipo mabadiliko naanzaga ndani kuyaleta nje. Baada ya muda wale watu mambo yakachange. Kuna baba moja yuko hapa. Siwezi nikamuinua hapa, lakini yuko hapa. Nitakachoeleza ndio utaelewa. Nilimwambia siku moja hapa, nilimuita hapa, ni mtu mkubwa tu hata serikalini hapa. Yuko hapa. Utakumbuka ninachosema. Nilisema hivi, mnamuona huyu baba? Hey. Bwana ameniambia mtu huyu, hey, amefungwa na mizimu. Ehe. Ishara ya kufungwa na mizimu ni hii. Ehe. Hata mshahara anaopata hamsaidii mke wake wala hamsaidii yeye mwenyewe. Mpaka nguo mke wake anaenda kumnunulia. Wangani waliolewa? Alafu saa hiyo anapomtolea ule unabii, Mungu anasema na roho yangu, saa hiyo wanamfukuza kazini. Wanamuondoa kwenye kituo wamshushe, alafu andike barua mwenyewe.
Lakini kwa sababu alisikiliza, alafu Mungu akatengeneza, alafu alikuwepo agent ambaye anafanya naye kazi, yeye ni mkubwa, anafanya naye kazi chini yake. Yeye katika ulimwengu wa roho yule agent ni mkubwa, amemfunga kwa kufuatilia mizimu ya kwao, akajiunganisha nao. Alafu huyu akawa anateswa. Unajua, sikiliza, waliokuwepo mnajua, sikumwekea sana mamikono, nilipotamka ile nguvu ya mizimu ikaanza kufanyaje? Na sikiliza, mizimu ni mamlaka unaopewa na Mungu ya kuzimu. Kuzimu ndio inayotengenezaga ibada kufuatilia na vile vizazi jinsi ambavyo vilikotoka. Kumbuka vizazi vyako cha 3, cha 4, cha 5 na kuendelea havikumjua Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ukristo umekuja miaka 1800 na kitu. Ni sawa si sawa? Wasomaji wa maandiko wanaelewa na historia inavyotuambia. Ukristo Afrika ulianza kuingia miaka 1800 na something kidogo. Sasa anzia hapo watu walikuwa wanaishi, waliabudu nini? Mizimu. Sasa ile mizimu imemfunga, lakini ilipotamka hapo ikajiviringisha, na yule agent ilipotamka ile nguvu ikamwachilia kwenye ulimwengu wa roho. Sikiliza, walikotaka kumfukuzia mbali kazi, matokeo yake baada ya muda wanamleta tena shule kubwa yenye heshima mahali, alafu akaendelea kuwa mkuu wao. Shida nini? Mungu anamwambia sikiliza shauri langu. Mungu anasema nini? Sio mikono yangu ndio inaamua. Sasa nikakuombea na ukadondoka na ukapona, lakini kama huna neno la Mungu adui atakufunga kesho kutwa. Umeelewa kitu nimesema? Naweza kukuombea na ukapona na shida kaisha na mtihani ukaenda kufaulu na kazi ukapata, lakini kama huna hilo neno la Mungu analosema, baada ya muda watakuja kukufunga tena. Wangapi wananielewa na Mungu? Mimi ni mwanadamu kama wewe, lakini nimepewa dhamana na kuambia jinsi ambavyo Mungu ameniweka. Na ukijua namna hii, kinachonifanya mimi niwe mnyenyekevu, nisiwe mtu wa kujiinua ni hichi. Maana sielewi kesho Mungu ataniambia nini. Na nikijiinua kinyamaza nitakuwa mgeni wa nani? Hata wewe utanikimbia. Kwa sababu nitakuja kusimama hapa sina neno linalotoka kwake. Nikifanya mara mbili mara tatu sitakuwa na thamani. Hiyo ndio tofauti ya watumishi. Na watumishi wote walioacha njia ambao wanategemea kupewa na kuzimu, ishara zao tawajua ni watu wa kujiinua tu. Mungu wetu si wa kujiinua. Ukiona mtu anajiinua, ana madoido 10,000, baba yao ndio ana tabia za namna hiyo. Wewe soma baba yetu wa mbinguni aliyemleta Kristo ana tabia za namna gani? Kila mtu anajulikana kwa tabia yake. Kwisha. Haleluya. Ndio. Anasema shika maneno yangu ukaishi, sio ukafe. Utakufaje wakati Mungu anasema? Sijui kama unanielewa. Haleluya. Sikiliza, hata heshima Mungu ndio anatoaga. Methali 4 mstari wa 8 anasema umtukuze naye atakutukuza. Atakupatia heshima ukimkumbatia. Atakupatia heshima ukimkumbatia. Watu wengi wamepewa heshima na Mungu baada ya kumkumbatia Mungu na kumtegemea. Wanadamu wanaweza kukupa heshima kwa muda, watakuaibisha. Mungu akikupa heshima na kwambia hivi, hakuna atakayeweza kukushusha. Ninaomba heshima ya Mungu leo iwe pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa asante kwa kunisikiliza. Kwani nini Bwana? Kama tumeamua kumtumikia Mungu, tumtumikie Mungu. Basi kila mtu ameitwa na Mungu alikotoka. Kila mtu ana majukumu yake, kila mtu ana familia yake, kila mtu ana namna yake. Kama tumekubali kumtumikia Mungu, wanadamu ndugu zangu, tukubali kumwishia Mungu. Kama bado hujakubali kumtumikia Mungu, hujakubali kumwishia Mungu, endelea na dunia. Maana hujaamua. Watu huwa wanaamua. Njoo. Uko huru.
Mighty name of Jesus Christ. Come out. Come out. Amen. Go. Kuna watoto wa watumishi wa Mungu. Kama unajijua, haijalishi sasa hivi wewe ni mtu mzima, una familia, lakini wewe mzazi wako ni mtumishi wa Mungu. Umenielewa? Kama uko mahali hapa, ama baba yako ama wazazi wako ni watumishi wa Mungu, wewe ni mtoto, hata kama sasa umekuwa mtu mzima na mji wako ama bado kijana, nataka upite hapa mbele niombe pamoja nanyi. Yeyote anayejijua yeye mzazi wake ama wazazi wake ni watumishi, soga hapo mbele. Kama unajijua mzazi wako mojawapo ni mtumishi wa Mungu, hata kama wazazi wako hawako sasa hapa, wanaweza wakawa mbali, wawe hapa Arusha, wawe wilayani, wale mkoani, wawe wapi, lakini ni watumishi wa Mungu. Wewe ni mtoto, njoo. Moja, naenda kuomba nao watu kwa sababu wazazi wao asilimia kubwa adui ameleta uharibifu wa watoto, saa ingine kuwapitisha mahali pabaya, kuharibu uzao wao. Kwa unakuta watoto wa watumishi wengi ni kama wameaibishwa na maadui kupitia watoto wao. Wao wananyenyekea, wanahangaika, lakini watoto wanapitishwa na maadui, wanafungwa njia zao, wanaharibiwa kwa namna moja nyingine, wanakuwa sio ushuhuda. Kwa hiyo wale watumishi ni kama wanaaibika, kwa sababu utasimamaje kwa ujasiri mbele ya watu kwa sababu unaambia watoto wako wako hivi, wako hivi, wako hivi. Kwa hiyo hiyo ni njia mojawapo ya kupiga huduma ya wazazi wao. Kwa hiyo tutakapoomba pamoja na hawa, Mungu anaenda kufanya jambo la tofauti sana kwa watumishi wa kweli ambao Mungu amewaita. Haijalishi wako wapi, Mungu atawasaidia na uzao wao utatulia, na wao watapewa na ushuhuda mkubwa, na neema ya Mungu itakuwa pamoja na wao. Baba, nakushukuru kwa sababu ya watoto wako. Hawa ni uzao wa makuhani, uzao wa watumishi wako. Na adui mara nyingi ameleta kisasi kwa ajili ya uzao wa watumishi wako. Na wakati mwingine wamepitishwa kwenye mambo magumu hata hawajui wafanye nini Bwana. Lakini Mungu wa Ibrahimu, kwa sababu umewaleta mbele za uso wako na mbele ya madhabahu yako, neema yako ikawe pamoja na wao, e Mungu, ukabadilishe historia yao, wakafanikiwe, wakainuliwe na huduma za wazazi wao pia Bwana, ukazikumbuke na kuzinua, ili wasiwe tena na kilio kwa ajili ya vizazi vyao. Maana wengine wanalia, wanaona watoto wao hawapiti mahali ambapo wanatakiwa wapite. Wengine wamepita mahali pagumu kwa ajili ya maisha, hawawi mfano mzuri. Ninaomba Bwana ukawafanikishe kutoka sasa, na neema yako kuu ikawe pamoja na wao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila kifungo na kila neno walilotamkiwa na watenganisha na nguvu zozote za maajenti zilizonena dhidi yao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na wafungua na kuwaweka huru, nafungua na fahamu zao zisikamatwe na maadui kwa jina la Yesu. Nafungua na fahamu zao usiku na mchana zisifungwe na maadui kwa jina la Yesu Kristo, na njia zao zikawe za baraka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana kwa ajili ya watoto wako, watoto wa watumishi wako, na wainua mikononi mwako. Mkono wako na nguvu zako zikawe pamoja nao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nguvu ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kutoka sasa maajenti hawataweza kuwapinga.
ama ukae kanisani? Mungu ananiambia nikuonye, urudi duniani ama urudi kanisani?
Tarudi kanisani.
Narudi kanisani. Maana kila wakati anampenda Mungu anakuja kanisani, baada ya muda anaipenda dunia anaenda. Alafu adui anachofanya kwa huyu dada ni hichi. Shetani amemfungia njia. Akikaa duniani anaona kama anapata hela. Akirudi kwa Mungu anaamua kwa sababu anahukumiwa, alafu anakaa anakuwa kapa. Ni kweli? Ni kweli?
Ndio.
Kwa hiyo anaona mbona nikikaa duniani huko ndio nafunguliwa milango. Lakini nikijizamisha kwa Yesu naharibika. Acha dunia. Kwa kuwa nataka muishie Yesu, acha dunia, itakuwa mwanzo na mwisho. Vinginevyo naona roho ya mauti juu yako. Utakuja kuugua ghafla, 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 baadaye unapotea. Kwa nini? Neema ya Mungu haiko juu yako. Na Mungu anafanya namna hii. Kila mtu ambaye alimpenda Mungu, agano la Mungu linakaa kukulinda. Umenielewa? Umenielewa na Mungu? Utapita misukosuko lakini unalindwa mpaka siku ambayo Mungu atatoa neno, ama kwa mafundisho ama live kama unavyoona. Sasa kutoka hapa moyo wake chochote akigeuka tu basi. Na hii ni njia adui kutaka kumwaibisha yeye aliyeibisha na kanisa. Sasa kanisa haliwezi kuaibishwa. Unanielewa? Acha Mungu ndio anatakasa watu. Nitazame. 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 Come out. Kwa hiyo hawezi akampenda Mungu anakutana na nguvu ya namna hiyo inayemzuia. Katika ulimwengu wa roho, roho yake inazuiliwa namna hiyo. Akitaka mambo ya Mungu nakuta anapigana namna hiyo katika ulimwengu wa roho, inamzuia. Hata afanye nini? Ni kitu kigumu sana. Ni mateso si mateso. Lakini akianguka akafanya dhambi, anaona kama na milango yake kama afadhali. Kumbe na ndio wengi pia wako hapa ambao roho hizo zinawafuatilia namna hiyo. Na siku zote mtu akitaka kukutoa, shetani akitaka kutoa kwa Mungu, anaanza kukutafsiria vibaya juu ya madhabahu. Tayari anapanda mbegu yake pole pole pole. Baadaye unakuja ujikuta ameshakukamata. Umefunguliwa na hali hiyo haitarudi tena, na usimame na Mungu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mpe Yesu makofi. Inaumiza sana. Vitu ya namna hii vinaumiza sana. Kwa watu waangalifu wana Mungu. Kuna mtu ana shida ya kutokwa damu, imemletea shida sana. Kuna mwingine, njoo na wewe, njoo hapa, unyenyekee sana. Naona chukizo, napopita nasikia chukizo, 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 chukizo. Njoo, nasikia chukizo, nasikia chukizo. Kuna watu nasikia chukizo. Njoo we, njoo, nasikia chukizo. Come out! Sikia chukizo.
Usiogope mama. Usiogope. Ni chukizo. Alafu nguvu ya mahaba, roho ya mahaba iko hapa. Jesus name. Come out, Jesus name. Come out in the name of Jesus Christ. Come out. Come out. Go away. Hey, come out. Mighty name of Jesus. Kwa damu, kuna mtu mwingine hapa aliomba na nikasema na mwingine yuko na shida ya damu. Mpangilio wa siku zako umeharibika. Sasa wewe jikaushe mahali ulipo, usije ukanifuata baadaye. Kwani saa yote naitwa nyanyamaza? Ha? Pita huko. Nikishamaliza hata ukija kunifuata baadaye siwezi kukusaidia. Ni kitu cha saa hiyo Mungu anasema. Mnapoomba kwenye ndoa yenu, kwa sababu majira yake yamefika, hakikisheni mnakabidhi ndoa yenu mikononi mwa Mungu. Maombi yenu, kabidhi ndoa yenu, kabidhi na kizazi chako kwa Mungu. Mtu mwingine asikamate, mtu wa kiroho asipate nafasi. Unanielewa? Naelewa. Naelewa kitu nasema. Come out. Mtu wa kiroho asikae hapa. Come out. Mtu wa kiroho asikae hapa. Naona pepo la kiroho limekaa kama mtu. Unashindanaga na mawazo, lakini anakuja mawazo ambayo si mazuri. Yeah? Sio wewe unashindana na mawazo. Wakati mwingine unayashinda, baada ya muda yanakuja tena mengi, unayasikilizia. Takasa kizazi chako. Unaelewa? Sogea hapa. Come out. Come out. Come out. Leta huko. Iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwishoni ni njia ya mauti. Chagua usifuate njia ya mauti. Muishie Mungu. Acha udunia wa kutaka kuonekana na watu. Unaelewa? Acha udunia wa kufuata watu. Come out. Come out. The mighty name of Jesus Christ. Come out in the name of Jesus. Come out. Mighty name of Jesus Christ. Nguvu yoyote ambayo imekaa kwenye viuno vya wanawake mahali popote ambayo inasababisha uharibifu, kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu yoyote iliyokaa kwa wamama kwa jina la Yesu. Umeelewa kitu nimesema? Ndio. Leta. Wakati mwingine unasikiaga maumivu kapa, eh? Kwenye kizazi. Wewe ni mjamzito? Adui ameanza kukufunga nyonga ili wakati unapokuja kujifungua zikatae kupanuka. Alafu fanyia operation. Kataa hiyo hali. Unaelewa mama? Ndio maana unasikiaga kama kitu inaanza kubana hapa. Alafu saa ingine nafanya fanya mazoezi ni kama inaachia, ni ishara. Simama. Hapa, asante kwa wema wako. Jesus mighty name. Come out. Toka. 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 Come out. Walianza kutengeneza mapema kabla hawajashtukiwa, wanatengeneza. Kwa hiyo wanaanza kutengeneza, kufunga vitu. Baadaye dada wa watu ikifika saa ya kuleta matunda ya uzao, ilete shida, madaktari watahangaika, italeta shida toke yake mpaka watampasua. Ondoka, usirudi tena. Jesus mighty name. Amen. Uko huru. Baba, katika jina la Yesu, kwa ajili ya watoto wako umekuja mbele za uso wako Mungu. Kutoka sasa, kwa sababu umeona, komesha hali hii isitokee tena. Jini damu, jini damu alafuatilia uumbaji wa wana Mungu usitokee tena katika jina la Yesu. Jesus mighty.
Sasa na kizazi chako, hiyo nguvu isirudi tena. Jesus mighty name. Come out. Wewe umekuja kufanya nini? Kuja kufanya nini kwa huyu dada? Eh? Unachukua damu yake. Unaona? Unaweza kufunga ibada haraka haraka, adui anafurahi. Alafu ndio maana unaona nimeanza kumuita wakati na Mungu anamhudumia yule pale. Alafu naita, yeye amejikausha. Adui hataki. Kwa hiyo usipoangalia kama hujui unaweza sema labda nilikosea. Ukaacha. Siwezi nikaacha kwa sababu najua nani anaongea ndani yangu. Hasa ndio maana Mungu, matokeo ya Mungu kuona, ndio maana unaona hii hali. Kwa ina maana kuanzia leo huyu dada hata kama anatokogwa na damu hasemi, leo ndio itakuwa dakika hii itakuwa mwisho, ndio mwisho. Haihitaji nguvu nyingi, inahitaji Mungu anasema nini. Umeelewa kitu nasema? Mungu tangu mwanzo mawazo yake na upendo wake ni kwa wanadamu. Baba, namfungua namtenganisha na nguvu hii iliyokuja kuchukua damu kutoka leo. Kwa mamlaka ulionipa. Kwa jina la Yesu, 1 2 3. Umefunguliwa na uko huru na hali isitokee tena. Amen. Kama mimi. Ndio tayari. Simple tu. Simple lakini ina gharama yake. Hallelujah. Haihitaji mtu kujichanganya, haihitaji ujanja. Mami, ulikuwa na shida ya tokwa damu muda gani?
Miaka 8.
Sikiliza. Miaka?
Miaka 8.
Unatokwa damu?
Ndio.
Umeelewa? Ni mtoto mdogo wa kike huyu. Si kama mtoto wangu tu. Miaka 8. Wewe unafikiri Mungu anafurahi? Hafurahi. Lakini ampate nani anayesimama kwa ajili ya makusudi ya Mungu? Kwa ajili ya roho za watu, sio kwa ajili leta. Binti kama miaka 8, imagine. Unakaa wapi?
Ngaramtoni.
Unakaa na nani mama?
Na mama.
Mama yako yupi? Anaitwa nani mama?
Neema.
Neema, njoo. Huyu ni mama yako mzazi. Ndio maana hili ni kanisa la Mungu. Hili ni kanisa la nani? Alafu Yesu akanipa dhamana ya kusimamia. Maana mimi sitaishi milele. Tukikaa miaka 50 ijayo, jumlisha nilionayo, naweza nikaenda mbinguni ama nikaongezewa. Lakini kanisa ni la nani? Naitwa nani mama?
Naitwa Neema Liatu.
Neema Liatu. Mnaishi wapi mama?
Tunaishi Mji Mpya.
Mji Mpya.
Ndio.
Hapa Ngaramtoni.
Ndio.
Huyu ni binti yako?
Ndio.
Unalijua tatizo lake?
Ndio baba.
Anasema miaka 8 mtoto ana bleed.
Yaani baba kuanzia amekuwa bleed yake ikianza haikati mpaka atumie family planning.
Tangu amevunja ungo bleed yake haituke.
Yaani kukata kwake ni lazima atumie family planning.
Umeona hii kitu? Asilimia kubwa tulioko hapa sisi ni wazazi. Si ni sawa? Kama mtoto wangu anapitia hali hii, mimi nitajifilije? Hata kama ni wa kike, si wa kwangu? Mama yake si ataniambia? Mimi najisikiaje? Unafikiri hawajaenda hospitalini? Alafu leo unapofanya vitu kama hivi, mafrimasoni huko, maagenti wanainuka, wanatafsiri kanisa hili vibaya, wananena maneno mabaya. Lengo tu kuwazuilia watu wasije wakakutana na Mungu. Miaka 8 mtoto huyu tangu amevunja ungo ana matatizo hayo.
Asipotumia family planning bleed haikati, yani hata kama ni mwezi, miezi mingapi haitakata mpaka atumie family planning.
Family planning kwani ana mume? Family planning wanatumia watu wenye ndoa ambao wamepanga taratibu zao kwenye ndoa. Umekumbuka somo tulivyojifunza?
Mawazo ya Mungu, mipango ya Mungu ni kutuwazia mema. Furaha ya Mungu ni kuwa na wanadamu. Lakini kwa nini watu wanakuwa na mateso na shida na adha? Ni kwa sababu moja, watu hawajamsikia Mungu anasemaje. Lakini leo umemsikia na amekuponya. Kutoka leo binti yangu, hautatumia hiyo mama anayesema, hautaona damu isipokuwa katika mzunguko wa kawaida ambao Mungu amewaumbia wa mama. Umeelewa? Ndio forever. Umesikia? Mshukuru Mungu. Baba, asante kwa utukufu wa jina lako, Jesus mighty name. Moyo wako umeumia kwa sababu kwa kupitia binti yako. Moyo wako ukawa umeumia sana. Bwana, uponye moyo wa mtumishi wako kwa jina la Yesu. Jesus mighty name. Hongera, Mungu amekuponya. Uko huru. Asante sana. Niseme tu asante kwa kunisikiliza. Asante kwa kuvumilia. Tunamrudishia Mungu sifa na utukufu kwa kutuhudumia. Amina. Inamisha kichwa chako tumshukuru Mungu. Baba Mungu wa utukufu, Mungu mwenye nguvu, umetuhudumia, umesema na watoto wako, umewatia nguvu, nenda pamoja na wao, wafunike na nguvu zako. Hata wale ambao hujasema nao kibinadamu, maadamu neno lako limepita, wahudumie Bwana, neema yako iwafunike. Hakika misiba yao waondoke wakiwa wako huru. Yesu alikuja kutoa magonjwa yetu, shida zetu, na sasa watoto wako wako huru, nami nawabariki kwa baraka za milele katika maisha yao, katika viungo vyao, katika mashamba yao, katika kazi zao, katika ujasiriamali wao, katika maisha yao na masomo yao na nyumba zao na ndoa zao. Nimeomba haya na kushukuru Mungu katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kisha Mungu nenda pamoja nao. Amen. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Sayuni Mafie. Niko mbele za Mungu na mbele ya madhabahu kumshukuru Mungu. Nilikuja hapa siwezi kutembea. Mguu wangu nilipata ajali ya toyo tarehe 18 mwezi wa 6.
Oh, wow. Wangapi wanamkumbuka huyu mdada? Wewe mdada unakaaga wapi? Unakaa wapi?
Usa.
Eh?
Usa.
Unaishi Usa?
Ndio.
Ndio wewe uliletwa siku ile ukawa hapo, mguu wako huwezi kukanyaga, hutaki kupona, ni kama kitu kimechimbika hapa.
Ndio mchungaji.
Sasa umevaa gauni ka heshima kazuri. Tutaonaje hapo jamani? Jamani, hebu njooni tuone. Hebu leta kiti. Jamani, hii ni heshima ya ajabu sana. Kaa mama. Sasa unaweza katuonyesha huo mguu vizuri. Jamani, kila mtu anaweza akaona huo mguu. Oh. Mguu ulishindwa kupona kwa muda tangu ulisema ulipata ajali gani?
Nilipata ajali ya toyo nikakatwa na spoku kwenye kisigino.
Ulikatwa na spoku kwenye kisigino.
Ndio.
Ehe.
Nikakaa karibia miezi miwili kasoro mguu hujapona. Na nilikuwa kila baada ya siku mbili lazima nipeleke kwa dokta nifanyie dressing. Na ulitumia gharama kubwa sana lakini haukupona.
Sawa.
Ukitaka kupona kama siku mbili unaonyesha umekauka, baada ya siku moja, baada ya siku hizo mbili kuona zimekauka, umekauka, unakuwa mbichi tena kabisa, unaanza kumwaga usaha.
Oh.
Nikajiuliza kwa nini mbona yeye hali inakuwa hivi? Lakini namshukuru Mungu sasa hivi nimepona. Na siku ile nilivyokuja kesho yake niliacha fimbo kabisa, nikawa na
Kesho yake waliacha fimbo kabisa, maana alikuja na fimbo.
ndio.
Ehe. Jamani, hebu njooni watu wachache waje waone. Nani alikuwepo siku ile? Waliomuona huyu dada siku ile hapo? Alikuwa hawezi kutembea. Naomba njoo watu wawili hapo, njoo wawili hapa, njoo wawili hapa, njoo na hapa na hapa, njoo nimuone. Njoo tu. Tuwe mashuhuda. Maana siku ile mlimuona. Angalieni huu mguu. Mmepona kabisa. Oh. Siku ile amekuja na gongo, hawezi kutembea. Mungu amemponya. Oh. Weka hivyo. Oh.
Mungu akubariki sana. Sasa Mungu amekuponya, unataka kusemaje?
Kwanza cha kwanza ninachotaka kusema, nilipofika nyumbani nikashuka kwenye toyo nafungua mlango, mume wangu ananiambia, mke wangu umepona, unaweza kutembea.
Toa kiti. Oh.
Alibaki anacheka tu, nikamwambia, akafurahi.
Akafurahi na yeye Bwana. Oh.
Mpaka dada wa kazi ananiambia, dada, mbona unatembea na huu mguu bado unauma? Nikamwambia we niache nitembee, mimi nimeshapona. Umeponaje unaukanyagia bado ni mbichi? Nikamwambia mimi nimepona, mimi si mgonjwa tena. Niko mbele ya madhabahu kumshukuru Mungu sana, maana ni ajali ya pili. Ya kwanza nilianguka nikawa nimeumia sehemu ya magoti, lakini sikuchubuka. Ile ajali baada ya muda nikawa nimepona. Hii ya pili tena, afu zote zikitokea niko na mume wangu, yeye haumii, mimi tu ndo ninayeumia.
Oh.
Hii tena ikatokea nikaumia, lakini namshukuru Mungu maana shetani alikuwa amekusudia kibaya, lakini Mungu aliniepusha.
Sawa kabisa.
Niko mbele ya Mungu kumshukuru na kutoa sadaka, maana nilitoa nadhiri, nikamwambia Mungu kuniponya nitatoa sadaka.
Na amesha kuponya Bwana. Mungu akubariki sana.
Amen.
Asante sana. Asante sana. Chukua soksi yako. Tumpe Yesu makofi kabisa. Si unaona anavyotembea anaenda? Huyo. Huyo yuko safi kabisa. Jina lako na kile unachotaka kusema mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Juliet Wilfred. Namshukuru Mungu kwa kunileta Vuka Yordan, kwa sababu kama sio Vuka Yordan mimi ningeshakufa zamani sana. Mimi nilikuja hapa nikiwa na magonjwa sugu. Nilikuwa naumwa kichwa sana. Na huu uso yani nilikuwa kama vile mtu aliyeoza. Yaani kwa mfano nikinywa soda mimi nilikuwa nasikia harufu ya usaa kabisa. Yaani ninanuka.
Ukinywa soda.
Nilikuwa nikinywa hata soda yani ninanuka, alafu nikibonyeza hivi kuna bonyea yani design ya usaa.
Oh.
Lakini namshukuru Mungu ameniponya. Cha pili nilikuwa na kifua sugu, yani kinaniuma hata nikitembea tu sijabeba kitu chochote.
Amen.
Yaani ninaumwa siwezi hata kuhema. Mungu ameniponya.
Kifua Mungu amekuponya.
Ndio. Cha tatu nilikuwa naumwa tumbo.
Amen.
Tumbo lilikuwa linaniuma sana, damu ilikuwa inavuja tumboni. Yaani nikienda haja kubwa damu inavuja. Lakini namshukuru Mungu ameniponya.
Damu inafanyaje?
Ilikuwa inavuja tumboni.
Damu inavujaje tumboni?
Yaani nilikuwa na vidonda vya tumbo.
Oh.
Sasa ikafika mahali damu ikana, nikienda kujisaidia ni damu tupu. Yaani kunakuwa kama vile mtu amekata, damu inamwagika. Cha nne nilikuwa
Kwa hiyo Mungu amekuponya, hali imeshaisha.
imeshaisha.
Hata unapoenda toilet au uani, hiyo hali haipo tena.
Amna.
Oh. Mpe Yesu makofi.
Kingine namshukuru Mungu maana nilikuwa kwenye haja kubwa, nilikuwa nikikaa tu hivi nasikia kitu kinanitoboa kama vile sindano. Lakini nashukuru Mungu vimepona. Kingine nilikuwa nikienda,
Kuna kinakutoboaje?
yani kunakuwa kama kuna mwiba au sindano hivi.
Ama haja ama choo kinakuwa ndio kinashindwa kutoka, ndio inakutoboa.
Hapana. Yaani kunakuwa tu kama labda kisindano au kimwiba hivi kinakuchoma choma.
Kwa hiyo ukichuchumaa toilet unasikia kitu kinakuchoma.
Sio nikichuchumaa, nikiwa tu kawaida hivi, lakini nasikia nachomwa, ila sithubutu kumwambia mtu maana naona aibu.
Oh. Lazima uone aibu mami, maana sisi sasa hizo si ni sehemu Mungu ametupa za siri.
Kingine nilikuwa kuanzia 2003 nilishikwa na hali fulani hivi, nikawa kuna kipindi kikifika nasikia baridi, alafu ile baridi mwili unaishiwa nguvu, alafu nikisikia mkojo ninakojoa, lakini nakojoa mkojo toni, alafu una damu, alafu ni uchungu mkali sana. Ikaka hivyo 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 mpaka
Ulikuwa unaenda hospitali hali hiyo?
naenda tu ananipa dawa na meza inatulia. Ila ilikuwa ni kwa muda wa siku 5. Siku 5 zikiisha basi nakuwa sawa. Namshukuru Mungu nimekuja hapa nimepona.
Na hiyo hali imeisha pia.
Imeisha. Kingine nilikuwa na fangasi sugu kuanzia 2001 hadi 2018. Nilikuwa hata nikifuani nasikia maumivu makali mno kwenye mikono, kwenye nyama huku hivi na kwenye kucha.
Kwenye vidole.
Namshukuru Mungu nimepona.
Oh. Vilikuwa huku kwenye nani? Vidole pembeni huku.
Na hiki hapa Njiti nikiingiza hivi kijiti kinaingia kabisa ndani, ni usaha.
Ikawa ni usaha.
Lakini
Walipoenda hospitalini wanasema ni fungus.
Ni fungus. Lakini namshukuru Mungu nimepona.